Mokokha kimorit kachang kaloche be ati lo kuber. Ani wili mwenye aliambia mwingine "I love you", na huyo akasema "I love you." Huyo akasema "I love you more than you love yourself." Kama laga.
Maombi yenu ya watu wa Napetet ndio ilifanya nikaweza kufika hapa. Kwa hivyo mi nataka kusema namna hii, ndugu zangu, tuzidi kuombeana.
Hujambo na karibu popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. La kwangu jina ni Silas Rubani, karibu katika Dira Kamili ya Jamii TV. Mama Kaunti Lilian Kamdei amewasihi wamama kwa ujumla na watoto wa kike kuelekea hospitalini kujipima ugonjwa wa saratani. Amesema saratani imekuwa ni ugonjwa sugu mno na endapo utagunduliwa mapema basi tiba yake ni haraka, akisema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kampeni hiyo wazazi wanafanya hivyo.
Na alimuni ya kwanza kama nasaidia wajane na single mothers, usifikiri nasaidia na nje, ninasaidia nikipitia kwa makanisa. Bwana asifiwe. Ninasaidia nikipitia wapi? Lokanisai. Nyo asubi eoŋ aitorit lokanisai? Asaki eoŋ itwaan ŋoni. Emasi epurot, kinyasa wiki kotere matori epurot a. Toany erot lo orkok na msaada ngolo torit aliwai lokanisa, sodi toyuunor ŋesi dai, kilokoyikini oyor keng. Ambayo nimewasaidia hata kupeleka nini yao, test yao Eldoret. Kwa wale pengine hawana namna ya tamara kanikia, hii inafika kiwango ya kupeleka wapi? Eldoret. Huwa nasaidia. Wanaenda wanapimwa huko.
Mishonari Ruth Kuya aidha, kwa upande mwingine, ameweza kuwasihi vijana kukoma kutumia mihadarati, akisema anasikitikia sana kizazi cha kesho. Amesema endapo vizazi vya sasa vitakoma kutumia mihadarati, basi huenda hatutakuwa na vizazi vya kesho. Amesema anasikitika mno kuona wengi wakitumia baadhi ya madawa za kulevya yakiwemo kuber, bangi, cocaine na miraa. Amesema baadhi ya madawa ya kulevya yamevunja ndoa na familia kwa baadhi ya jamii. Huyu hapa akizungumza kwenye hafla ya mazishi Napetet.
Wili mwenye aliambia mwingine "I love you", na huyo akasema "I love you." Huyo akasema "I love you more than you love yourself." Mokokha. Lo itukuni yo mokokha, kimorit kachang, kaloche be ati lo kuber.
Kwingineko, Mheshimiwa Ronald Iba amempongeza sana Mishonari Ruth Kuya kwa uhusiano wake mzuri na kukumbuka Napetet. Amesema hayo muda mfupi kwenye hafla ya mazishi Napetet, akimtaja Kuya kuwa ni Mkristo aliyeokoka na ni asilimia 100 juu ya 100, akisema endapo nafasi nyingine ya kazi itajitokeza, basi aweze kukumbuka wengine waliosalia. Huyu hapa ni Ronald Iba, mheshimiwa, akizungumza kwenye hafla ya mazishi.
Ilipitia mheshimiwa wetu Mama Ruth Kuya. Si mnajua mwaka jana mimi na yeye tulikuwa kinyang'anyiro? Si ni ukweli? Na wakati watu wawili wana compete, si kuna kuanga tu na ile uchungu? Lakini huyu mama hakuweza kuweka hiyo maneno kwa roho yake. Alinishika kama mtoto. Mama, wacha Mungu akubariki. Tunakupenda na tunakuenzi.
Wakati huo huo, aidha, Mheshimiwa Ronald Iba ameweza kurudisha shukrani za dhati zaidi kwa wakazi wa Napetet kwa kuzidi kumweka kwenye maombi. Amesema maombi ya wakazi wa Napetet yamemweka kwenye nafasi nzuri ya kung'aa katika ulimwengu na kwani atawahudumia zaidi kama kiongozi wao. Amesema hakuwa msomi bali anashukuru maombi kwa wana Napetet kupata kazi.
Maombi yenu ya watu wa Napetet ndio ilifanya nikaweza kufika hapa. Kwa hivyo mi nataka kusema namna hii, ndugu zangu, tuzidi kuombeana, kwa sababu kuna wengi wetu hapa ambao wamesoma, ni nafasi bado haijapatikana. Mimi ninaomba, najua this week tulipoanza Monday, kuna mandugu zetu wamefanya interview pale kwa County Public Service Board. Tuwaombee, tuwakumbuke katika maombi ili wapate hizi nafasi. Na Napetet itakapopata nafasi zaidi, nafikiri tutashirikiana tuweze kusaidia akina mama wetu ambao hawana chochote. Tuwaweke katika maombi, na mimi naamini Mungu ataingia kwa roho ya gavana wetu, atatukumbuka zaidi. Kama alinipatia mimi, si mnajua mwaka jana mahali mimi nilikuwa? Mimi nilikuwa Mrengo mwingine, nilikuwa huko mahali inaitwa Jubilee, lakini Mungu akaguza roho ya gavana. Hata wakati nilipoenda kukutana na gavana nilikuwa na wasiwasi, kwa sababu nilijua kuna wakati hata nilisimamisha yeye huko Moi Garden, nikasema no Munyes, no Raila, lakini gavana alinikumbatia kwa mikono miwili kama mtoto wake. Tafadhali tu, huyo ni mtu ambaye ni kiongozi, tuzidi kuombea huyo gavana. Mungu ampatie hekima, ampatie, amzidishie upendo, vile amenionyesha upendo kama mtoto wake, alinisamea. Kwa hivyo mimi na familia yangu na mandugu zangu na wale ndaweza kushawishi hapa, kura yetu itakuwa kwa Mheshimiwa Jerry Napotikan Lomorukai. Mama, ukitoka hapa ukienda nyumbani, utakapokutana na mzee, mwambie tu tunaomba akumbuke pia wale mandugu zetu wamefanya interview, at least tukue zaidi ya wawili watatu, tuweze kushika na peteti yetu pamoja. Basi hiyo ndio yangu ya mwisho, nikiendelea kualika.
Tukisonga mbele, Mishonari Ruth Kuya aidha amezidi kuwaomba vijana kukoma kutumia mihadarati, kwani mihadarati hiyo imekuwa ikisababisha madhara mengi ya magonjwa ambayo yasiyokuwa na tiba. Badala yake amewaomba kujihusisha na mambo yale yatakayoboresha maisha yao siku za usoni. Kufikia hapo nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani, alamsiki, bye bye.